Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Nzambe, Nzambe Baba, Nzambe Baba.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Tokoyembela Nzambe, tokoyembela Mokonzi.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Umezaliwa kwetu sisi, wewe ni wa uzima Baba.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Mamajusi wa mashariki walikwenda kukuona Baba.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Nzambe, Nzambe Baba, Nzambe Baba.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Tokoyembela Nzambe, tokoyembela Mokonzi.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na kijana mmoja jina lake Yusufu. Yusufu akamuona hakona mimba. Yusufu akamuona hakona mimba, akataka mwache kwa siri.
Kuzaliwa kwa Yesu, hajazaliwa bure katika maisha yetu. Amezaliwa ili tukombolewe kutoka katika utumwa wa Ibilisi Shetani. Ndio maana sisi leo tunadunda, tunadunda naye, tunadunda, tunadunda naye, tukiwa na Pasta Sita tunadunda, tunadunda naye, tunadunda, tunadunda naye. Ukiona kumekucha ujue jogoo aliwika asubuhi. Sone. Raha za kuzaliwa kwa Yesu jamani mie. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalume Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalume wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia Bwana. Basi mfalume Herode aliposikia hayo alifadhaika sana, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Herode aliuliza swali gumu, yuko wapi aliyezaliwa? Yuko wapi huyu Masihi? Nami niende nikamsujudie, nami niende nikamsujudie.
Nikamsujudie, nikamsujudie.
Herode hakuwa na mpango mzuri wa kumsujudia Yesu, bali alitaka amuue, maana alijua ni mfalme. Wewe usiogope, wanadamu anaweza kukuonea, wanadamu anaweza kukufanyia mabaya. Yuko Yesu wa Nazareti, amezaliwa kwa ajili yako. Walimtesa wakijua wanamuua, lakini Yesu akufa, na baadaye Aliukomboa ulimwengu. Yuko hapa Nzambi na Ngai, Nzambi na Ngai, Yesu Bwana wa mabwana, mwenye uweza.
Nami niende nikamsujudie, nami niende nikamsujudie, nami niende nikamsujudie.